Biblia inasema katika Luka 2:52, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Unajua, mara nyingi tunapozungumza juu ya mtoto, mtoto ni mtu wa thamani sana machoni pa Mungu, lakini pia ni mtu wa thamani sana kwa mzazi, kanisa, jamii na taifa kwa ujumla. Natamani tu kwa dakika chache nikuonyeshe maeneo manne makuu ambayo unapaswa kuhakikisha kwamba unamhudumia mtoto wako ipasavyo. Yako maeneo manne. Kwanza, kuna eneo la kiroho ambalo lazima uhakikishe umewekeza vizuri kwa mtoto wako. Lakini eneo la pili ni eneo la elimu au hekima. Lakini eneo la tatu ni kupendeza wanadamu, lakini pia kimo kwa maana ya afya yake kuwa nzuri. Nianze na kiroho. Eneo la kiroho ndilo eneo ambalo linajenga msingi wa maisha ya mtoto. Nikwambie kwa mfano, ukichukua mfano wa nyumba, nyumba inapojengwa lazima mafundi waanze kuweka msingi mzuri na kujenga ili kuhakikisha kwamba nyumba itakaposimamishwa, ukuta, paa na vitu vyote, kwa sababu vitakuwa vizito, lazima msingi huo umekaa imara. Maeneo muhimu sana kwa mtoto, eneo muhimu sana la kujengwa kwa mtoto ni eneo la kiroho. Unajua Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Maana yake kuna jukumu kubwa sana la mzazi kuwekeza, kufundisha na kuhakikisha kwamba vitu vyote vya kimungu vinakaa ndani yake, kushughulikia vizuri ili eneo la kiroho. Yaani tunapomfundisha na kuwekeza vitu ndani yake, tunatengeneza msingi mzuri ambao sasa ndio utakao kuja kusaidia elimu kukaa vizuri, ndio itakayokuja kusaidia kule kuwapendeza wanadamu, na pia ile namna yake ya kuendelea kukua, kwa maana ya kuendelea kukua kimwili. Sasa wazazi, walezi, kanisa lazima wahakikishe kwamba mtoto anajengwa vizuri sana katika eneo la kiroho, kwa sababu ndio msingi wa kila kitu. Mungu akubariki.